Leo tulikuwa na kikao cha kwanza cha bodi ya wakurugenzi, na kikao hiki kilikuwa ni mahususi kwa ajili ya mambo mawili muhimu ambayo yamekuwa yakisubiriwa kwa hamu na wadau wetu. Kwanza tulikuwa na suala la kupitisha matokeo ya mitihani ya sessions tatu. Tumepitisha mtihani ya 20 ya bodi, tumepitisha mitihani ya 21 na 22. Kwa hiyo sasa hivi mitihani yote hiyo imepitishwa na imeidhinishwa na bodi ya wakurugenzi. Kwa upande wa mitihani ya 20 ambayo ilifanyika Agosti 2020, mitihani hii waliofanya walikuwa ni 1060, watahiniwa 1060, ambapo katika watahiniwa hao 1060 waliofaulu moja kwa moja ni 479, ambao watakuwa na mitihani ya marudio ambao wamefeli somo moja au mawili au matatu watakuwa 519, na waliofeli kabisa ambao wanatakiwa kurudia stage nzima ni watahiniwa 62. Kwenye mitihani ya 21 ambayo ilifanyika Novemba 2020, watahiniwa waliofanya mitihani walikuwa ni 571, waliofaulu moja kwa moja ni 216, na wenye mitihani ya marudio watakuwa ni 321, na waliofeli kabisa ni 34. Hawa wenye mitihani ya marudio watapewa chance nyingine, lakini kurudia masomo waliofeli, lakini wale waliofeli kabisa wao watatakiwa kurudia stage nzima ile waliokuwa wamesiti awali. Mitihani ya 22 waliofanya ni 477. Hii ilifanyika Juni mwaka jana 2021. Wamefanya 477, waliofaulu outright ni 165, na walio wenye mitihani ya marudio waliofeli somo moja mawili na kuendelea ni watahiniwa 262, na waliofeli moja kwa moja ni 50. Kwa hiyo kwa jumla tumetangaza matokeo ya watahiniwa 2108, ambapo kwa session zote waliofaulu ni 860 na wenye mitihani ya marudio ni 1102 na waliofeli kabisa ni 176. Sasa baada ya kutangazwa kwa matokeo haya, tunaomba tusisitize mambo yafuatayo kwa watahiniwa wetu. Ni vizuri kujua kwamba watahiniwa hawa waliruhusiwa kuendelea na mitihani ya stage za juu kabla ya kutangaziwa matokeo ya stage za awali walizokuwa wamefanya mitihani. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana mtu akawa amefanya stage 5 na 4. Stage 5 akawa amefaulu yote, lakini huku 4 akawa na mitihani ya marudio. Naomba nisisitize, kufaulu stage 5 haitakuwa ni tiketi ya mtu kuendelea na research kabla hajamaliza P4. Anatakiwa arudi afanye kwanza P4 aclear, ndio tutamruhusu kusonga mbele. Na kama kuna mtu alifanya research kabla ya mitihani ya stage 5 haijatangazwa, na leo baada ya kutangazwa akakuta ana mitihani ya marudio, atakachotakiwa kufanya ni kwamba anatakiwa asiti aje afanye mitihani ile ya marudio afaulu, ndio ataruhusiwa kuja kwenye mahafali. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote atakayeruhusiwa kwenda kwenye mahafali bila kuhakikisha kwamba ameclear, amefaulu masomo yote ya stage zote alizowahi kufanya mitihani bodi. Lakini pia tunaomba tuwataarifu kwamba Jumatatu tunafungua rasmi dirisha sasa la usajili wa mitihani inayofuata ya bodi. Kwa hiyo tunaomba watahiniwa watembelee online registration system yetu ili waweze kuanza kujisajili, waweze kujiandaa na mitihani. Taratibu za kuchukua vyeti tutazitangaza baadaye baada ya kukamilisha taratibu za ndani, kwa vile tumeshapata sasa idhini ya bodi ya wakurugenzi. Lakini pia mahafali yatakuwa lini, tunarudi ndani, tumesha discuss na bodi ya wakurugenzi, wametupa maelekezo namna gani ya kufanya. Kwa hiyo tunaenda kukaa kama management kuweka taratibu nzuri, na tutawatangazia wadau wetu na watahiniwa waliofaulu kwa ajili ya kuja kwenye mahafali ili hatimaye waweze kupata vyeti vyao. Mitihani hii inafuata taratibu za Utawala bora, ambapo mtahiniwa ambaye anakuwa amefeli anapewa nafasi ya kukata rufaa pale anapoona kwamba hajaridhika. Kwa hiyo tunawaomba watahiniwa wote baada ya matokeo haya kutoka, bila kujali ulifanya stage gani, bila kujali ulifanya stage ngapi, unatakiwa sasa kuanzia Jumatatu uje uanze kufanya taratibu za kukata rufaa, ili kama kutakuwa na uhitaji wa kuchakata matokeo yako upya, kama kutakuwa na uhitaji wa kusahihisha upya script zako ili script zao ili waweze kuzipitia na hatimaye waweze kupata stahili zao. Na zoezi hilo litakuwa la siku 10 ili tuweze kuendana na kasi. Tutafungua tarehe 20 mpaka tarehe 3. Tarehe 20 wa kwanza mpaka tarehe 3 mwezi wa pili utakuwa ni muda wa kukata rufaa. Taratibu zote za kukata rufaa, kwenda kusahihisha upya, kuchakata na kupata idhini itakuwa ndani ya siku 10. Kwa hiyo tunaomba sana taarifa hii iwafikie na tunaomba sana waitumie. Na naomba ni wa encourage watahiniwa. Rufaa ni haki. Ipo kisheria, ipo kimtaala. Kwa hiyo kama mtu nadhani kwamba ulifeli au unadhani ulifaulu, sisi tunakuencourage ukate rufaa. Tutatafuta msahihishaji mpya ambaye hakusahihisha awali, atapitia script zako tuone kama unaweza kupata unachostahili, unachodhani unastahili. Na matokeo haya kwa vile yameidhinishwa, kila mtahiniwa, kwa sababu sasa hivi tunaenda vitu kwa online. Ukifungua akaunti yako, kila mtahiniwa akifungua akaunti yake atakuta kuna matokeo yake tayari yapo tayari. Kwa hiyo tunahimiza watahiniwa wafungue kwenye akaunti zao zile walizofungua wakati wanajisajili, watakuta matokeo yao yapo tayari.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.